Jamani, huu msimamo kutokula mpaka saa ngapi jamani? Ah, mimi nimechoka, njaa inaniuma bwana.
Hebu acha kujiendekeza sio. Hivyo utakaa vitani au jela wewe?
Au ili mama wewe alijakuuma.
Nisiniume kitu gani bwana? Kwani uko jela watu hawali? Eh? Mbona jela watu wanalazimishwa kula hata kama ameua?
Ndio ujikazage na wewe.
Hivi tutoke tukafakamie pale chakula. Huyo mzee ataona tuna uchungu kweli sisi?
Sasa damu kubwa nafikiri tunajiumiza bure. Yaani mzee wetu sasa hivi hata tufanye nini ashtuki. Tule tusile hata imumi.
Hilo nalo neno mwenzangu.
Mimi mwenzenu hili swala limeniuma sana hili. Na ndio maana huyo Shida na machangudoa wenzao wamepiga makelele hapo barazani, sikutanua mdomo wangu.
Dada nana kusumbua nini wewe Yesu oo? Sasa kuna mtu pale.
Yaani wewe. Yaani wewe jiendekeze hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo wewe umejiweka mtoto wa aina gani? Wa kupewa ubwabwa tu? Mashamba, nyumba, apewe Cholo, Chiku na Amadi kweli?
Mamkubwa. Yaani mimi kila nikisikia jina la Cholo, moyo wangu unanipasuka yani. Hivi kwa nini babu kafanya hivi jamani?
Sasa hapo pa kupasuka moyo ndo unapopataka mimi hapo. Wote tupasuke moyo, kila mtu apasuke. Tususe chakula, huyu mzee dhamira imsute. Jamani nyinyi, huyu mzee atatuacha kwenye mataa hivyo. Haya, nyie aeni.
Mamdogo tukae. Vipi kwema?
Kumekucha, kumekucha.
Mamdogo.
Nilisema mie kadoda huyu, umeona? Hapo yuko kama vile panya aliyomwagiwa maji. Hata kunguru hataki kumdonoa. Haya, siku kimemkumba kipi huyu? Sijui kakopwa na sijui katembea kwa miguu, cheki vumbi.
Yaani kwa kupasuka moyo, kila mtu atapasuka moyo kwa wakati wake. Sasa huyu Nuksi kaianzia hapa hapa nyumbani, kakataliwa kutiwa kwenye ulisi na baba yake mzazi. Kule atakayemkubalia nani unavyofikiri? Atakubali nani mwana kwetu wewe? Wewe endelea kulia tu.